Nilijua. Hii mimi nilijua. Ila kwa vile kaondoka mimi ndo nimepanda hapa. Kaa hapa. Alipokaa yeye hapa. Stori zitaendelea vile vile.
Maana si ana haja ya
Unasikia? Tukawa nilivyowaambia yule jamaa nimejaribu kumshawishi kadri ninavyoweza. Umeelewa? Lakini bado jamaa yani hataki kabisa urafiki na mimi. Yaani nimejaribu kujipendekeza kupindukia.
Kwa hiyo urafiki wewe na yeye umeisha kabisa.
Urafiki umekwisha.
Sikiza ng'ombe, wewe kama vipi achana naye. Endelea tu na masomo yako, yeye achana naye. Maana wewe mtu kila unavyomwambia hataki, kila unavyomwambia hataki. Basi unaona kama vile unajipendekeza fulani. Wewe achana naye, fanya mambo yako.
Hivi nadhani wepesi wepesi tu inawezekana.
Inawezekana ni wewe tu.
Ila na wazo. Naomba kitu kimoja. Achaneni naye yule mtu. Umeelewa? Achaneni naye. Hasa wewe Jennifer wewe. Yule ukiwa naye shuleni kuwa na yule, mimi achana na mimi kabisa. Ukiwa na mimi kuwa na mimi. Umeelewa? Yule achana naye. Sababu najua tukiwa karibu urafiki wetu utarudi. Alafu nimechagua njia moja tu sasa hivi. Nataka nisome.
Haya bwana, siwezi kufanya chochote. Wewe endelea tu na masomo yako na ujitahidi mustakabali.
Alafu kitu kingine, ndugu yako amerudi lini?
Kwa siku hizi.
Ila fresh shule.
Fresh tu.
Poa bwana, sisi tupo na shule zetu hizi. Sasa kayumba sio kayumba.
Unakuwa umekomaa. Na sasa hivi kipindi hiki tunajua jua hili.
Sana.
Lakini huu mchicha leo mzuri wa udada.
Unaonekana.
Yaani mlaini. Sio kama michicha ile mingine inakuwaga migumu, mimi hata siipendaje.
Sana.
Ndio inakomaa huko bondeni hatari, lakini huu leo mzuri.
Sababu umekubali mbolea huyo.
Mzuri kama nini? Wewe si Tom huyo. Tom! Tom! Kulikoni mwanangu? Kupita bila kuja kunisalimia.
Anapita bila kusema.
Eh? Alafu namuona kabadilika, sijui anaumwa.
Konda kidogo. Sana. Yaani hali sio hali ya kawaida.
Haya babangu vipi? Leo unanipita hapa kimya kimya hata kuja kunisalimia mama yako ta. Imekuwaje? Au mshakorofishana mwanangu? Ha?
Kwa hiyo wewe unafurahi vitendo alivyonifanyia mwanao?
Ha?
Yaani alivyokuwa hana akili, na wewe pia mamake unamuongoza, anakuja kunifanyia upuuzi mimi mwanao wewe.
Namuongoza kitu gani? Haya. Leo imekuwaje babangu mpaka kufikia hatua hiyo? Ha? Sinaongea na wewe?
Lazima utajiuliza sana na utajitoa akili kama hujui.
Kitu gani?
Mwanao mwizi, hata wewe pia ni mwizi.
Nini?
Nini unauliza nini?
Unasemaje?
Unajifanya kama vile uzipati zile ambazo nakuletea mwanao, eti eh? Sahau kwamba mimi nitakanyaga hapa tena huu mgongo wa mwisho. Sawa? Huu mgongo wa mwisho.
Subiri kwanza. Yaani leo umefikia hatua kuja kunitusi hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Wewe si kama mtoto wangu wa kumzaa mimi.
We! Mimi sina mama.
Semaje?
Sina mama.
Kwa hiyo umejizaa mwenyewe, si ndio?
Mimi nimelelewa na kakaangu. Sawa? Simjui mama. Namsikia juu juu.
Hizo dharau zako na kebei zako na jeuri zako. Wewe unaweza kunitusi kwa mimi kama mama yako
Wewe ishi hapo. Huwezi kuwa mamangu hata siku moja. Wewe ni mamangu mimi?
Kweli.
Unaweza kunizaa mimi?
Eh?
Nisikilize. Wewe ni mamake na huyu kapuku huyu.
Tom, naomba uishie hapo hapo. Maneno yako, kebei zako na jeuri zako zimenitosha.
Na zikutoshe kweli kweli.
Na nashukuru sana babangu kwa leo kuja kunitusi. Sijui kosa langu nini. Kama umekosana mwenzio unatakiwa ukae uje uniambie, mama kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sio nafikia hatua kuja kunitusi.
Sina muda wa kukaa na kuanza kujadili. Endeleeni kula hayo majani kama mbuzi. Ushanielewa? Sina haja ya kuendelea kujadili chochote, wala sitaki tena urafiki na mwanao. Hata wewe pia.
Nashukuru babangu, asante.
Mama. Mama.
Haya, nakusikia.
Tomo umefuata nini hapa?
Tena ninashindwa hata kumuelewa yule mtoto. Kosa langu mimi kumuita, ananipita pale bila kuja kumsalimia. Ndio kosa kubwa hilo. Tom leo anafikia hatua kunidharau mimi, ya kunikebei mimi, ya kunijeulia na kunitusi.
Ngoja nikwambie kitu mama. Siku zote wahenga wanasema asifunzwe na mamaye, basi kaa ukijua ulimwengu utamfunza. Hilo lisikupe taabu. Yule ni mtoto tu. Hakika siku moja atakuja kukupigia goti. Asikusumbue kichwa, atajifunza kutokana na vitendo vyako.
Tom huyu huyu ndio ametoka maneno yote hapo. Mwalimu, nashukuru sana kukukuta.
Mama.
Maana mguu huu ulikuwa wa kwako. Mwalimu, kikubwa kilichonileta hapa kwanza za saizi babangu, maana nimechanganyikiwa, nimevurugwa na hili jua, hata salamu nimeisahau.
Salama mama.
Haya, mzima kwema?
Mzima. Kwema kabisa. Karibu ndani.
Hapana, ndani sitoingia, naishia tu hapa hapa, maana nimekuja tu mara moja.
Eh. Basi ukisogea hata kivulini hapo hivi.
Ngoja tu nisogee hapa.
Ehe.
Babangu, mimi nimekuja hapa kuleta mashtaka ya Tom. Tom amenitusi mimi kama sio mkubwa wake au kama sio mzazi wake, kwa sababu tu ya kugombana yule kijana wangu, na wale ni marafiki, sijui walichogombania ni nini. Leo akija nyumbani kwangu nikisema nimuite niongee naye, ananitusi na kunidharau. Sijajua kwanza alichogombania yeye na mwenzake ni nini. Ndio maana leo nimeona bwana nikufikishie wewe kwa sababu ni mwalimu wao.
Okay, mama. Nashukuru kwa uamuzi ambao umeuchukua. Hakuna shida. Nitakuita wewe, nitamuita yeye kijana, wote wawili pamoja ili tuweze kukaa tuzungumze na yakaisha.
Sawa babangu, mimi nitashukuru sana kwa msaada wako kufanya. Na utakaponiita, naomba pia na kijana wangu awepo.
Hamna shida.
Ili tuwe chini hawa watoto tujue tatizo ni nini mpaka imefikia hatua hiyo.
Sawa mama, hakuna hilo, sio tatizo mama. Hakuna tatizo kabisa yani. Nitawaita wote wawili pamoja na wewe mwenyewe na mimi nikiwepo.
Sawa, mimi nitashukuru kwa hilo.
Hamna shida mama. Haya bwana, siku njema mama.
Haya, ngoja mimi nikuache baba.
Haya mama.
Haya.
Haya haya.
Haya.
Maana namwahi mgonjwa. Haya bwana.
Haya, mimi naenda.
Hamna shida. Haya.
Eh, boss. Eh. Hebu fanya mpango bwana ndugu yangu bwana. Yaani Jumatatu zimekuwa nyingi sana yani Jumatatu. Fanya mpango bwana. Eh, yaani Jumatatu zinakuwa nyingi, tatizo lako sasa. Wewe nigie changu. Eh. Na siku nyingine tutashindwa kufanya kazi kama hivyo sasa kwa sababu unazingua.
Ah, karibu mheshimiwa.
Haina noma. Poa poa.
Maisha yako ni bora wewe. Watu wakubwa nyinyi, watu wazito, watu wenye pesa zenu. Waje. Nakwaje bwana?
Chana mimi.
Ah, ngoja na wewe nitaachana wewe. Hivi na wewe na tatizo na wewe bwana. Vipi lakini?
Wewe zungumza kilichokuleta kwenye kijiwe hichi.
Ndugu yangu sio muda wa kukasirika. Sawa bwana. Mimi nimekuja nina shida.
Sema kilichokuleta kwenye maskani hii ndio tunachotakiwa uzungumze. So nini mimi sikuelewi unachozungumza.
Poa basi babu. Mimi yani mimi bwana kwa kifupi yani kilichonileta hapa. Mimi masuala ya bifu, ugomvi ugomvi, mimi nataka nini? Yaishi au sio bwana? Mimi ninachokihitaji yani.
Mimi na yeye ni tu mabest, ni urafiki ni fresh.
Wewe unasemaje? Yaani mimi ni rafiki na wewe sharobalo kama wewe? Unasemaje wewe?
Hamna mwanangu.
Tembea. Oh, wadogo wewe unaona mruhusu.
Pia basi wacha.
Tembea bwana, unazungua bwana, kijua kama hicho unataka mambo kama hayo bwana. Wewe vipi bwana? Toka zako bwana. Sinaga urafiki na masharobalo. Tembea huko. Hapo sikia kwambie, mwanzo mwisho kabisa huku ingia. Ndio nakwambia.
Yaani bibi unanifurahisha kwa wewe unataka kununulia kitu. Kweli? Ila baby wewe mzuri. Ndio maana nipo na wewe.
Haya. Wewe mimi. Lakini kitu kimoja tu.
Sijapigwa wewe. Yule mtoto nimembambanya kishenzi, yani nimemkanda vizuri tu. Sio Adamu bwana, yule mjomba panya, yule mjomba panya anaitwa. Yule sio mtu wa chobo bwana. Mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ile sijapigwa.
Kwa nini?
Mimi yule mjomba nimemkanda, yule mjomba panya nimemkanda kishenzi yani.
Ndio,
Ngoja wewe
ah, kuku kwa wapi kule?
Nimevimba au nimevimba?
Wapi? Siku.
Nimevimba wapi? Yule nimemkanda.
Mimi napapenda kule siku. Baby, muone rafiki yako ameharibika, amekuwa bangi bangi.
Wewe ulipigwa. Wewe mimi sijapigwa, umesikia? Mimi sijapigwa. Yule mtu nimembambanya, nimemkanda kweli.
Yule sio unasoma naye.
Yule sio Adamu, yule sio Adamu, jina lake sio Adamu.
Sikiliza, acha habari zake za kipuuzi hizo, umesikia?
Yule mimi nimemkanda.
Yaani ameharibika, amekuwa mbaya.
Sikiliza wewe, acha haribike, sawa?
Mimi sio mtu wa shobo, nakwambia mimi nimemkanda yule, mimi hatari.
Mwanzoni wakati mimi namsaidia alikuwa anaona mimi mpuuzi, sawa?
Kwanza nisikize mimi ninavyokuambia. Mimi nimemkanda.
Sawa, licha ya kumsaidia, mwangalie hivi mtu kama yule unamsaidiaje
Baby, kuwa
Mimi
kusaidia
mwelewa,
nimemkanda yule.
maskini?
kuwa mwelewa, sawa? Kuwa mwelewa.
Mimi sijavimba bwana, mimi nimemkanda yule mtu.
Nimempa pesa zangu yule jamaa amenisnitch mpaka mimi ambao nilikuwa namsaidia.
Wewe vipi bwana? Mimi sijavimba. Wewe vipi nimembambanya
Rafiki yangu, ulikuwa unaona sisi jinsi tulivyokuwa tunatembea shuleni?
Ila bibi mwangalie, muone huruma, mwangalie alivyoharibika, yaani siku hizi anavuta bangi, amekuwa mbaya.
Achana naye, sikiliza, si yule pale. Si yule pale. Si yule pale.
Ndio
Sijapigwa bwana.
Basi mwache, mwache na maisha yake, sawa?
yule pale. Licha hivyo tumesoma naye, mwangalie alivyoharibika.
Shida sio kusoma naye, shida mimi naangalia kwamba rafiki nani mwema.
Oya, oya, kike wa kiume babu.
Oya, sikiliza brother, nisikilize.
Eh? Oya, kike wa kiume, acha mambo yako bwana.
Naomba unisikilize kwa makini, umesikia?
Ah, wewe mbona kwa mambo ya kusnitch snitch sasa unakuwa na mambo ya kinafiki nafiki waje.
Sina habari za kipumbavu kama unafikiria wewe, umesikia? Maisha yangu mimi na kwako hatuendani, umesikia?
Sio mwanangu, mshikaji mnafiki kichizi mwanangu.
Maisha yangu mimi na ya kwako hatuendani, umesikia?
Nakwambia demu wake. Wewe unaona kwa sababu kuna demu hapa ndo namna gani unataka kujitafutia misifa?
Naomba tuheshimiane.
Angalau michongo unaoleta mwanangu.
Wewe, mimi mambo yangu mimi yakuhusu wewe, unaingilia nini wewe?
Acha mambo yako bwana, acha usnitch bwana wewe.
Unaingilia nini wewe?
Acha mambo ya kiuni gani wewe unakuwa kama mwanamke bwana.
Kwani uongo? Wewe mimi nilikuwa sikupi pesa zangu wewe. Nilikuwa sikupi pesa. Nilikuwa simpi pesa, muulize mwenyewe.
Acha mambo yako bwana. Acha mambo yako bwana wewe.
Bwana nyamaza
Sasa
Huyo alikuwa
basi.
usnitch gani? Kwa sababu ndio kuna demu wako ndio unajifanya namna gani?
apendeza kwa sababu yangu mimi.
Acha wanawake tu wanapita babu.
Acha mambo yako hayo wewe.
Hawa wanawake tunakwambia.
Mimi sifanye kwa sababu ya mwanamke, mimi nafanya kwa sababu yangu.
Wewe vipi bwana, wewe tembea bwana na wewe.
Umesikia? Mimi siwezi kuwa na rafiki snitch kama huyo hapo.
Bwana nawe niache bwana, acha bibi, achana nao twende.
Rafiki mwenyewe snitch, haelewi hili wala lile. Wewe nikaushie bro, nikaushie, tusivunjane heshima wewe.
Bwana na wewe
Nikaushie. Mimi nakwambia ukweli yani.
Unajua nini? Siku zote ndugu tabaki kuwa ndugu na rafiki tabaki kuwa rafiki tu.
Una maana gani kusema hivyo Jennifer?
Yote kawataka asnati. Yeye ndio alisababisha kwamba watu mpaka sasa wagombane hawapatani.
jamani, tusifikie huko. Cha msingi tukae tuangalie nini tunafanya ili kuweza kuwapatanisha watu wawili.
Lakini mimi nina wazo. Kwa nini hili swala tusilifikishe kwa walimu? Tujue atatusaidiaje.
Ya, ni kitu cha muhimu, tena jambo la maana. Lakini je, tunaenda kwa mwalimu gani?
Sikizeni kwamba tuleni kwa saa nyota.
We Sanyota, bora tu ungeniambia salaa za kiule. Kosa likiwa hivi dogo linakuwa kubwa, basi aliwe.
Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Twende tu basi kwa Saraza. Basi bora tufanye hivyo.
Basi poa.
Ah, jamani mimi ndio inabidi twende kazini.
Wewe nawe wajiendekeza.
Unampenda
Nani? Ingia.
Asante.
Wow. Karibu.
Asante, shikamoo sana.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Vipi, mbona umekuja asubuhi asubuhi?
Hamna, nimekuja tu na shida kidogo.
Una shida gani?
Sasa mimi nilikuwa naomba msaada, yani wasaidie kuwapatanisha watu na Jeni.
Kwa hiyo ina maana hiko ndio kimekufanya utoke asubuhi asubuhi nyumbani mpaka uje kwa Mwalimu Razak.
Kuja kumueleza kitu cha msingi kama hiko, si ndio?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Kiukweli iko kitu kipo nje ya uwezo wangu, ila kwa msaada wangu ni kukupa tu ushauri. Nenda kwa Saa Nyota, atalimaliza hili tatizo.
Sawa zake, yani huyu Saa Nyota na Tom na Jerry hawaendani hata kidogo. Na ndio maana mimi nikaja kwako ili mradi upate kunisaidia.
Unajua mimi pale shuleni mimi niko field, na kwa sasa siko shuleni, niko nyumbani. Sina mamlaka yoyote ya kuamua jambo kwa sababu bado sijaajiriwa, na ndio maana nimekupa ushauri huo ili yeye aweze kukusaidia Saa Nyota. Laiti mimi nikisema nafanya hivyo nakosea, naomba unisamehe kwa hilo. Sawa mwanafunzi wangu?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Okay.
Yaani jamaa siku hizi anakuwa tu ni mtu wa kukasirika kasirika. Umeona anakasirika pasipokuwa na sababu. Yaani kwa kifupi jamaa mimi simuelewi elewi yani.
Ili jambo kiukweli nalifanyia kazi, kwa sababu kuyasikia haya sio kwako tu, niliyapata kwa mama yako. Alikuja nyumbani pale akanieleza. Nafikiri ni vizuri sana tukafanya jambo moja ambalo mimi nilikuwa nimepanga kwamba nikuite wewe, nimuite yeye, nianze kuwasuluhisha ninyi wawili. Nikimaliza hapo niwaiteni wawili pamoja na mama yako pia, mzazi wako naye awepo, ili niweze kulimaliza kabisa sasa kwa wote.
Ticha huoni kama kutoka kuna ugumu fulani kwa sababu yeye hataki kabisa kusikia swala la kwangu mimi wala la mama yangu.
Hakuna kinachoshindikana kwangu. Mimi nitafanya nifanyavyo ili niweze kulimaliza hili swala. Light, najua kwamba nikimuita hawezi kukataa. Nikikuita huwezi kukataa. Mama yako pia nikimuita hawezi kukataa. Kwa hiyo mimi nitalimaliza tu hilo, wewe usijali. Pamoja kwamba umenisikia, kuna kitu kimoja ambacho ningependa nikwambie. Napenda sana vijana wasikivu.
Okay.
Na kingine kitu kimoja ambacho ningependa nikueleze. Sawa. Hakuna kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu kama kuona watu wawili ambao nawafahamu wakiwa hawapatani.
Ni wakina nani ambao hawapatani labda?
Okay. Sawa. Nachokiongea namaanisha, lakini soon utajua namaanisha nini.
Sawa.
Alright?
Mimi nasubiri.
Jevi.
Naam teacher.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana. Tom. Tom.
Teacher,
Mm?
sisi tuna shida.
Shida gani?
Kwa tunaomba uwapatanishe Tom na Jerry.
Nini nyinyi?
Tunaomba wapatanishe Tom na Jerry.
Kwa hiyo ndo mlivyokaa huku mmekaa mkajadili Mkakurupuka kurupuka na mawazo yenu ya kimbugumbugu. Yaani mimi nilifikiri mnakuja na wazo gani kwamba mngekaa eti mje mtuambie walimu tunaomba mtutengenezee somo lingine jipya. Mnakurupuka kuja kutuambia eti tuwaunganishe Tom na Jerry. Mnawajua vizuri wale?
Ticha, tunaomba tusaidie kwa sababu ni muda mrefu hawaelewani.
Oh, nini hao? Tena sisi wenyewe walimu tunafurahi kweli tunavyoona wale waongee. Na laiti tungekuwa tuna uwezo wa kuwaongezea wale wasizidi kuendelea kuongea, tungewafanya wawe mabubu kabisa. Wawe mabubu kabisa wasiongee. Hivi mnajua matendo wanayofanya wale watoto? Mmeona wapi nyinyi paka na panya wakakaa sehemu moja? Wapi?
Lakini ticha, mimi na imani ukiwapatanisha watakuwa wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio imani yako inavyokutuma hivyo.
Ticha, tusaidie, watakuwa wamejirekebisha kwa sasa.
Ni upepo kweli. Yaani upepo. Wale huyo Tom na mwenzie Jerry. Kwanza ni wanafunzi ambao kwanza wakielewana, yani hii shule itakuwa ni tafalani, hapakaliki, hapaeleweki. Kwa hiyo mmekurupuka kurupuka huko, mlipotoka kurupuka mkaona hili ndio wazo la kuja kuniletea mimi.
Hamna, tunaomba ticha utusaidie.
Matango nyinyi, akili zenu nyinyi, matango nyinyi. Yaani upepo kweli. Haya, kwenda, nitawafikiria. Kwenda.
Asante.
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 Yaani kazi ya kupata sifuri tu, mshazoea kurukaruka kwenye madawati humo. Mafunzo hivi sawa. Kana wana tena maana, wanachokisema wanachokuja hapa kusema cha maana mimi sikioni. Kazi ya kuna nini? Hivi hawa wanafunzi wa shule yetu hii wazima kweli akili zao au kuna waya fulani zinakuwa zinakatika katika muda fulani vichwani?
Kwa nini umesema hivyo?
Umeniuliza swali zuri. Kwa kweli unafaa kuwa mwalimu. Nilikuwa nakwambiaje? Hivi tufanye fanyeje? Kwa sababu wale mimi ninavyohisi lile darasa lile inaweza kaa tumeona kama tunafundisha wanafunzi mle, kumbe waliokuwepo mle wote tukawapima Muhimbili. Inaweza kaa wote wale chenga. Wote cheche wale. Akili zao zikakaa mazuzu, wote wamekutana wote matairi matupu. Sasa mimi nilivyoangalia mwanzo nikasema labda wana plani mpya hapa wanataka kuja kutuletea shuleni. Wamefika hapa wameanza, mwalimu, naomba utusaidie. Nini? Oh, naomba utuunganishie yule paka na huyu panya waelewane, eti Tom na Jerry. Sasa wewe ufikirie kwa akili yako kabisa, kwa akili yako timamu. Tuwaunganishe wale Tom na mwenzie Jerry. Patakalika hapo. Nikamwambia hivi nyinyi mna akili timamu kweli?
Ah, lakini mimi hilo sio juu yangu, nimekuachia wewe ndo mwalimu mkuu.
Huyu naye. Sasa ina maana kwamba wewe hujui kwamba wale wakiungana wale kwamba hapa ndani ya hapa kaliki wakiungana yule mwenzie Tom na yule Jerry wakiwa pamoja, hujui kama hapa kaliki? Hatujawahi kukanyagana mimi na wewe huko.
Lakini umeonaje hilo wazo lao?
Wazo lao vipi? Wale wanavyo, oh, nawe mwalimu bwana wewe. Hebu muda mwingine unakuwa kama wale wanafunzi wengine. Yaani unakuwa kama sikuelewelewi muda mwingine.
Lakini sawa kuwapatanisha.
Hapa tu hawajaungana bado tunaishi kwa mashaka mashaka. Wakiungana wale humu patakalika humu ofisini. Mimi nilijua ulivyokuja hapa tukakaa hapa nikaona bora uje tushirikiane mawazo. Lakini mwenzangu kila ninavyokuambia na kuona kama vile vuvule, yani uko huku uko, yani kama unielewi. Sasa mimi ninachoona, mimi kwa mimi ninachochukulia, wale kuungana, wakija kuungana wakawa wote pamoja. Miaka. Simu na mambo hayo.
Lakini mfanyie kazi hilo wazo lao.
Nilifanyie kazi? Nilifanyie kazi? Nifanyie kazi, nifanyie utafiti. Nifanyie kazi, wafanyia kazi kwa kazi gani, kwa wanafunzi gani wa kufanyia kazi? Wewe ngoja mimi nikawafanyia utafiti.
Wala silifanyii kazi, nitalifanyia tu utafiti. Kwa sababu wale wenyewe wote wamekutana pale wote vivuli watupu. Mimi nimewaita hapa kwa jambo hili moja. Unajua Tom na mwenzio Jerry, nyinyi ni watu maswaiba mnaoelewana siku nyingi. Na hata hivyo mimi nimekaa nikachunguza nikaangalia, nikaona sio busara nyinyi wanafunzi wangu ninaowapenda kwa dhati, kawa eti mmekaa darasani kama mabubu. Sasa ikitokea mpaka hivi leo eti sisi tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuwaunganisha nyinyi, inakuwa sio vizuri. Leo nimewaita hapa muweze kuungana tena ili murudishe urafiki wenu kama zamani.
Huyu mnafiki teacher, mimi siwezi kurudiana naye urafiki.
Unamaanisha nini?
Nitaendelezaje urafiki na mnafiki kama huyu? Alishapewa zawadi zangu akashinda kuniletea. Afu isitoshe anakuja nyumbani analetea CD zake za kipumbavu.
Mimi sioni sababu ya kurudiana kuweka au kutupatanisha na huyu jamaa. Kama nitarudiana na urafiki na huyu, basi nitapiga hatua 10 nyuma.
Lakini ticha, ni kweli. Unajua huyu na yule kipindi alikuwa ametengana kidogo, yule alikuwa juu kimasomo, huyu alizidi kwa chini.
Ni bora tu mpatane. Amuoni kwamba mnawasumbua walimu wamekaa hapa wanakusikilizeni nyinyi. Mpatane nyinyi hamtaki. Kwani ugomvi huo ugomvi gani? Kila siku hauishi.
Hao wamekuwa ni wakorofi sana hapa shuleni. Kwa hiyo ni bora wabaki hivi hivi tu teacher.
Unajua kwa nini Tom na Jerry hawapatani?